Natokea Katoro Geita.
Katoro Geita.
Ndio.
Aha.
Mtume, kwanza niombe samahani kwa sababu nilikuwa sikuamini.
Unaomba msamaha. Na ulikuwa uniamini.
Nilichoaminishwa tofauti na kile ambacho kwa sasa nilicho nacho.
Subiri tena. Ulisema uliaminishwa vipi?
Niliaminishwa na mganga
Uliaminishwa na mganga.
kwamba wewe ni Freemason.
Yaani mganga niite mimi Freemason.
Ndio.
Haleluya. Mganga akaniita mimi akasema usiende, ni Freemason yule.
Freemason.
Kwa sababu Freemason kama kuna ni mtu wanavyoamini watu kwamba ni mambo ya giza, nafikiri mganga angesapoti, si ndio?
If you think it's the things of darkness that the witch would have supported.
Eh? Lakini kwa nini anasema Freemason?
But why is he saying Freemason?
Alikuwa anazuia huyu asije akapokea uponyaji.
He was stopping him not to receive his healing.
Aha.
Ulipokuja Geita, mimi nilikuwa sifahamu madhabahu haya.
Eh. Ulikuwa
Sifahamu madhabahu haya.
madhabahu hii.
Ndio.
Aha.
Na kile kipindi ndo nilikuwa natumia zile dawa za.
Unatumia dawa za mganga.
Ndio.
Aha.
Akasema kwamba kamwe ulipotoka huwezi kurudi tena Geita.
Mganga.
Ndio. Yeye anasema yeye ni mganga wa Mungu.
Oh, subiri. Alisema mimi nilivyoenda Geita, ulikuwa unaongea naye mganga.
Ndio. Nilikuwa natumia dawa zake.
Alikwambia kama nilivyotoka mimi.
Kwamba huwezi ukarudi tena kwa sababu umepigana naye akakuzidi.
Kama Haleluya. Yaani mganga ameniita Freemason. Alafu anasema nimepigana naye
Amekuzidi.
akasema siwezi kurudi Geita.
Which called me Freemason.
Hautarudi tena.
Na wakati mwezi ujao, ndani ya mwezi ujao na ule baada ya mikutano hii ya mkesha, tunaenda Katoro huko huko Geita.
Well, next month, after this conference and overnight, we are going to Katoro Geita.
Sema amen.
Amen.
Alafu nitakapokuwa kule, mnisikilize vizuri sana.
And when I'll be there, listen to me very well.
Sasa hivi mmeona nikiingia kwenye mkoa lazima niguse wilaya kadhaa.
Right now you see when I enter into the region, I must touch several,
Moja ya pale Katoro nitakaogusa, nitapiga Geita siku moja, tutapiga Chato siku moja, na wapi kwingine pale?
one of the area that I touch. I'll go to Geita one day, we'll go to Chato one day, and where else?
Kuna Katoro, kuna Geita, kuna nini nyingine?
There's Geita
Ya? Buseresere
and Buselesele one day,
siku moja, mpaka tunaingia kwenye kongamano kubwa.
until we go to the
Sasa aliposema amepigana na mimi mpaka sirudi tena.
massive conference.
Alisema hautarudi tena mkoa wa Geita.
Aha.
Baada ya hapo mimi niliendelea yani kukuogopa sana kwamba wewe ni Freemason.
Ukaanza kuongea na wewe.
Nikaendelea, ndio alisema hivyo, yani kukuogopa kwamba wewe ni Freemason.
Aha.
Basi baada ya hapo nikaendelea kutumia dawa, maana mimi ni mchimbaji mdogo.
Za mganga.
Maana mimi ni mchimbaji mdogo wa dhahabu, madini.
Unachimba dhahabu, ukawa unatumia dawa zake.
Ndio. Natumia dawa zake.
Aha.
Lakini ninapotumia zile dawa zake, nyumbani kwangu watoto wote wanaugua.
Watoto
Akiugua mtoto wa kwanza na wa pili anafuata kila mwezi, maana zile pesa ambazo zinapata ndogo ndogo zinaishia tu kwenye kutibu watoto.
Aha.
Ndio. Basi baada ya
Ninaomba wakati huyu anaendelea kushuhudia, watendakazi mgawe matangazo ya mkesha, na kila mtu uchukue matangazo matatu ikiwezekana, na uhakikishe utafanya kile nitakachokwambia. Wangapi wanapenda kufanya kazi ya mkesha kumtumikia Mungu? Hii kazi nimekwambia haupigi kampeni kuwa nayo, lakini ukichaguliwa kuifanya ifanye kwa bidii na baraka. Endelea.
Baada ya hapo aliniambia ni ili niweze kuwa tajiri ni mtoe mtoto kafara.
Mganga, utoe mtoto kafara ili uwe tajiri.
Ndio. Ndio, mtoto wangu wa kwanza. Ndio.
Aha.
Basi baada ya hapo yule mtoto wa kwanza yule mwenye aliyevaa nani hiyo.
Akawa
Basi baada ya hapo nikakataa kwamba mimi mtoto wa
mtoto
Mtoto kwenye picha, mtume yuko kwenye picha.
kwanza.
kwenye picha yule ilikuwa umtoe yule mkubwa, akasema umtoe sadaka.
Ndio, yule wa kwanza. Yule mkubwa. Nimtoe sadaka. Nikakataa kwamba mimi siwezi kutoa yani kafara ya damu. Basi baada ya hapo akaniambia tena siku nyingine nimtoe yule wa pili anayefuata ambaye pia unamuona hapo.
Huyu alivaa uniform.
Ndio. Basi baada hapo niambia nipe, nikakataa. Akaniambia sasa fanya kitu kimoja. Nakupa dawa hizi. Unatakiwa ukae ndani ya miezi 4 bila kushiriki na mke wako.
Miezi 4.
Ndio. Nikamwambia sawa, hiyo inawezekana.
Hiyo inaweza.
Ndio.
Ukasema hiyo naiweza.
Basi hiyo naiweza. Basi nikamwambia mke wangu. Mke wangu pia naye alilalamika sana, lakini nikamwambia kwa ajili ya mali naomba tu mke wangu ukubali.
Ukaambia kwa ajili ya mali?
Naomba tu mke wangu ukubali.
Hii mic si kama sisikii vizuri mimi, badilisheni mic tafadhali. Rudia hiyo neno. Ukamwambia mkeo akubali kwamba miezi 4 hakuna mambo ya kushirikiana.
Akubali. Ndio. Miezi 4 bila kukutana na mke wangu.
Aha.
Basi ile miezi 4 nadhani ilitimia. Lakini kwa ndani ya kutimia kulitokea mzozo mkubwa sana ndani kwenye familia yangu, mimi na mke wangu. Ikisha nikafikia mahala paka kufikia mpaka kwa mahala kwa tuachane na mke wangu.
Ndio.
Lakini baada ya hapo kwa mara ya mwisho kabisa kweli niliendelea kuwa na mke wangu, tulishauriana miezi hiyo ikaisha bila chochote. Basi baada ya hapo kwa kweli nilichoka masuala ya uganga. Nilichoka.
Ulichoka kwenye msaada wa waganga?
Nikachoka kwa kweli.
Aha.
Basi baada ya hapo nilikutana na mtu mmoja rafiki yangu, yeye alikuwa anafahamu madhabahu hii.
Ndio.
Lakini kumbe kabla mimi kufahamu madhabahu hii, mke wangu naye pia alikuwa tayari ameletewa mafuta ya upako kupitia kwa dada yake
Akaletewa bila wewe kujua.
bila mimi kujua. Basi na wakati mtoto yule mkubwa alipougua, yeye ndio aliyempaka mafuta na tayari mtoto akapona.
Akapona.
Baada ya hapo sasa nyumbani kwangu kuna skrini ambao wanaungamanisha. Mimi sipo, nimeenda kazini, yeye yupo nyumbani anaendelea kujiungamanisha bila mimi kujua.
Mke wako anajiunganisha bila wewe kujua.
Ndio. Ndio. Bila mimi kujua.
Aha.
Basi baada ya hapo nilipokutana na yule rafiki yangu mwingine wa kike aliponieleza habari zako, nikasema basi mimi kwa mganga inatosha. Maana kwa mara ya mwisho nilitoaga 500,000.
Ulitoa 500,000.
500,000 kwa mganga. Ndio.
Endelea.
Basi baada ya kuanza sasa kujiungamanisha, ndipo sasa ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka jana, ndio nikaja hapa kwenye hema lile la zamani kule. Nilikuja tu peke yangu. Nikaja peke yangu mpaka hapo, nikafanya maombi, nikamaliza, nikarudi nyumbani.
Ndio.
Basi baada ya hapo uchumi wangu kidogo ulipanda. Ulipopanda ilikuwa mwezi wa 7 mwaka jana kwenye kufungua hema.
Ulikuja?
Nilikuja hapa. Na siku hiyo mwezi wa 7 ndio ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa. Siku yangu ya kuzaliwa ni tarehe 3. Ufunguzi wa hema ulikuwa tarehe 5. Hakika naamini nilipokea uponyaji. Nilipokea uponyaji, nikarudi nyumbani na maji na mafuta. Basi baada ya hapo mtume nilianza nakumbuka siku hiyo nilipigiwa simu nikiwa nyumbani na kaka yangu, akaniambia mdogo wangu njoo. Njoo huku kazi imenizidi. Umeona? Maana mimi pia ni fundi matimba.
Aha.
Maana yake wanaoelewa maana wa machimboni wanafahamu fundi anafanya kazi gani. Sisi ndio wale watu ambao tunatengenezea hawa watendakazi wanaingia wakiwa salama. Basi tunawatengenezea yale maeneo, yale mashimo, yani yawe salama.
Mnawatengenezea nini?
Maana yake yeye akikimbia, mimi fundi ndo na maana yake watendakazi wanaoingia mle chini wao wakiona duara iko vibaya, mimi ndo naitwa kama fundi, naenda kujenga ile sehemu namaliza, natoka, naruhusu wenyewe wanaingia wafanye kazi wakiwa salama. Basi akaniita sasa kwenye kazi yake kule, maana yeye pia ni kaka yangu. Nikaenda. Nilipoenda kukuta sehemu ambayo anafanya kazi, sehemu dhahabu zilikuwepo. Basi mimi ni baada ya yale maji na chukua maji na mafuta, basi najipaka naingia duarani. Nakumbuka siku moja nilipata Nilipata mchanga wa dhahabu ambao nilimwambia rafiki yangu nipatie hela, kuna mchongo hapo wa dhahabu nataka nifanye, nikaingia dola nikachukue. Basi akanipa 200,000 na ilikuwa ni 200,000 net. Nilipoingia dolani nikatoa mzigo nikaenda kuusaga. Nakumbuka ulitoa 1,100,000 na laki kama 3. Ndio tukagawana wawili.
Tuende kwa haraka kidogo.
Basi baada ya hapo ndio nikaanza maana mimi kama mimi naanza kutumia kwanza kununua mawe na kuja na saga, nanunua mawe na kuja na saga, na kuja na saga. Basi siku moja nilinunua mawe mazuri akanitoa. Nilitoa gramu 46.
Ulitoa 49, 46.
Gramu 46. 46 ambazo sawa sawa na milioni kama 12. Ndio nilipoanzia kazi yangu ya kufanikiwa, ndio nilipoanzia hapo.
Ukaanza kufanikiwa hapo.
Nifanikiwa hapo. Baada ya kupata zile hela
Ulikuwa unatumia nini? Mafuta ya upako au
nikawa tumia mafuta ya upako. Basi baada ya kupata zile hela, kwa kweli nilichokiamua nyumbani kwangu, kwanza nikaanza ujenzi wa nyumba ya pili ambayo ni kubwa. Nimejenga hiyo nyumba ndani ya wiki mbili. Nikawa nimemaliza
umejenga ndani ya wiki mbili hiyo nyumba?
ndani ya wiki mbili.
Pigia Yesu makofi.
Basi baada ya hapo nikanunua na pikipiki.
Ukanunua pikipiki.
Ndio. Ambao funguo zake ninazo hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa. Nani? Bado
Basi baada ya hapo, baada ya kununua pikipiki, nikaendelea tena kufanya kazi. Basi ilikuwa tarehe ni mwaka huu tu. Ilikuwa mwezi wa tano.
nini kimetokea?
Mwezi wa tano. Nikaendelea tena nikapata tena dhahabu tena nyingine tena ambao tena kubwa zaidi ya hiyo.
Ukapata nyingine kubwa zaidi ya ile.
Ambayo ikiangalia gramu ilikuwa gramu 86. Ambayo ukiangalia thamani yake milioni 28.
Milioni 28.
Hiyo dhahabu. Basi baada ya hapo basi nimekuja sasa nikafungue mwaro wangu mwingine mpya ambao nitakaoanza kazi baada ya kutoka hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Umefurahi?
Nimefurahi, lakini pia wakati haya yote nayapitia, mke wangu naye pia alikuwa ni shahidi ambaye pia naye pia nimekuja naye.
Yuko wapi?
Yuko kule, yuko nyuma.
Umekuja naye? Mwambie baby wangu njoo.
Namba baby wangu njoo, njoo na mchanga wangu ule ambao naenda kufanya. Njoo na mchanga.
Njoo hapa. Huyu alikuwa anasaidiana na mganga kuniita mimi Freemason. Lakini mimi sijabadilika, naendelea.
But I did not change. I continue.
Lakini mganga amekwisha.
But a witch is finished.
Huyu amebadilika, amekuja kwa Yesu.
And this one I've changed and came to say amen.
Sema amen. Hello.
Hello.
Na akasema sirudi Geita, eti nimepigana naye.
And he said, I'm not going back to Geita because I fought him.
Sasa naenda.
And now I'm going.
Kama yuko ana mawili tu.
If he there has two things.
Kama yuko hai bado mganga ana mawili tu.
If that witch is still alive, he has two things.
La kwanza nimempa nafasi ya kuokoka.
The first thing, I've given him a chance to receive salvation.
La pili, kama hajakubali kuokoka,
And secondly, if he did not accept salvation,
kabla sijaondoka Geita
before I leave Geita and Katoro, he'll be 6 feet under.
na Katoro, atakuwa futi 6 chini. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus before God.
Waganga lazima tuwaondoe kwenye maeneo yetu. Sema amen.
Witches, we must remove them in our areas.
Arise.
Inuka,
Hawana kitu.
they have nothing.
Kazi yao ni kuchezea maisha ya watu.
Their work is to